Stori nyingi za kiburudani unazipata kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba kwa sasa mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu yamezidi kukua kwa kasi kubwa zaidi, na kila mmoja amekuwa akiona kwa sababu kwa sasa wamekuwa akionyesha katika mitandao ya kijamii. Siku ya jana kuna video fulani ambayo imekuwa ikitrendi sana ikimuonyesha Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wakiwa kitandani pamoja, wakicheka na kucheza pamoja na vitu kama hizo, kuashiria kwamba penzi lao lina furaha na amani nyingi sana. Sasa kitu ambacho kimeshangaza wengi ni baada ya mamake na Diamond ambaye ni Mama Dangote, jina ambalo analitumia katika peji yake ya Instagram, kuweza kumfollow mrembo Zuchu katika peji yake ya Instagram. Tunafahamu kwamba hapo mwanzo aliweza kumfollow, lakini baadaye akaweza kumunfollow, ambapo ilikuwa ni siku ya jana, kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii kwamba sababu kubwa kuweza kumunfollow Zuchu ni nini. Hapo ndipo watu wanakuja kuamini kwamba kile ambacho kinazungumziwa katika mitandao ya kijamii kwamba mamake na Diamond hajabariki kabisa mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kushangaza wengi ni kwamba Mama Dangote kuna watu wengi ambao waliwafollow kipindi cha nyuma, yani watu ambao walikuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond wote aliwafollow. Lakini kwa sasa jinsi ambavyo nimefanya uchunguzi ni kwamba hamna Tanasha Donna, hamna Zari the Boss Lady, wala hamna Hamisa Mobetto na watu ambao waliwahi kuwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond. Hamna mtu yote ambaye Mama Dangote amemfollow katika peji yake ya Instagram, kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni kawaida kabisa ya Mama Dangote kuweza kufanya matukio kama hayo, kwamba labda hahitaji kuona vitu ambavyo wanaposti wapenzi wa mtoto wake au mtu ambaye yupo katika mahusiano na mtoto wake. Huenda sio kwa ubaya, kwamba sio kwamba anawachukia au hahitaji kuona kwamba wana mahusiano, lakini ana sababu zake ambazo labda zinamfanya aweze kufanya hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Zari the Boss Lady pia hajamfollow, lakini pia Tanasha Donna pia hajamfollow, Hamisa Mobetto hajamfollow, lakini pia ukiangalia watu wengine wengi pia hajawafollow. Nimeangalia pia hata Rayvanny, wakina Faima hajawafollow. Kwa hiyo huenda sio kwa sababu eti anamchukia Zuchu na kwamba eti hahitaji kuwa na mahusiano na mtoto wake, hapana. Huenda ikawa ni sababu tu ambazo kila mmoja anaweza kuwa nazo, kwamba hahitaji tu labda kuona vitu baadhi kutoka kwa mkwe wake, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond kwa sasa amezama katika mahusiano na mrembo Zuchu, na ni kitu ambacho kinaonekana kwa sababu hakijifichi. Yaani kwa sasa inaonekana kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu katika stage ambayo wamefikia kwa sasa, mahaba yao ni motomoto ile kinomanoma. Kwa hivyo mpaka kwa sasa Diamond ana furaha na mrembo Zuchu. Kwa hivyo lazima pia Mama Dangote naye anayo furaha kuona kwamba mtoto wake anafurahi katika mahusiano yake na vitu kama hizo. Sasa sijui ni kwa nini story hizi zimekuwa zikitrend kwamba Mama Dangote hahitaji kabisa kuona mahusiano ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Na imani tutafahamu kiundani zaidi hiki ambacho kinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya watu ambao wamemuomba Mama Dangote aweze kulegeza moyo kidogo ili Zuchu awe na mzee mzima Diamond, huyu ni Mange Kimambi. Kwa upande wake ameweza kuposti katika peji yake Instagram video ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wakiimba nyimbo yao ambayo inaitwa Mtasubiri. Na hiyo nyimbo ni nyimbo ambayo kikweli imeweza kusikilizwa na watu wengi sana, lakini pia imeweza kutrend katika baadhi ya digital platform tofauti tofauti, na pia ukiangalia kule TikTok inafanya vizuri sana. Kuna challenge ambayo inaendelea kwa upande huo. Sasa mwanadada ambaye ni Mange Kimambi kwa upande wake yeye ameweza kumuomba Mama Dangote kwamba alegeze moyo kidogo, amwachie mtoto wake aweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi kuweza kuwa na mrembo Zuchu, kwa sababu kwa upande wake yeye anaamini kwamba Zuchu ni bora zaidi kuwashinda wengine ambao waliwahi kuwa na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo ni kitu ambacho mashabiki wengi pia wameweza kumuomba Mama Dangote asichukie wala asimkataze Diamond kuwa katika mahusiano na Zuchu. Ndio maana nikasema kwamba mpaka sasa tukimwona Diamond yuko na Zuchu wanafurahi kwa pamoja, basi huenda kabisa Mama Dangote hajachukia, ana furaha kuona mtoto wake anafurahi katika mahusiano yake na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.